بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا Muhammad وآله وصحبه والتابعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، Leo tumefika maudhu inayosema awsafu as-su'adai allati tuaddi ila aljanna, sifa za watu wema ambazo zinapelekea katika pepo. Kitabu tunachoendelea nacho ni tafsir Al-Misbah Al-Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, kuanzia aya ya 20. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, alladhina yufuna bi'ahdi Allahi wala yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a al-hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniya ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja sifa za watu wema zinazopelekea katika pepo. Faqala alladhina yufuna bi'ahdillah, wale ambao wanazitekeleza ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yanquduna almithaq, wala hawatingui viapo, wanatekeleza ahadi, lakini pia la yanquduna almithaq, hawatengui viapo ambavyo wamevifunga. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, na wale ambao wanaunga yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha yaungwe, kama vile kuunganisha udugu na mfano wa mambo mengine. Wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna su'al hisab, na wanaogopa hisabu mbaya. Maana siku ya kiyama ukiwa na hesabu mbaya wewe mahala pako ni pabaya. Thumma qala, kisha akasema walladhina sabaru, na wale watakaosubiri, ibtighaa wajhi rabbihim, wakafanya subra kwa kutafuta radhi za Mola wao, kutafuta uso wa Mola wao. Wa aqamu sala, pamoja na hivi wakasimamisha sala. Wa anfaqu mimma razaqnahum, wakatoa katika yale tuliyowaruzuku, sirran wa alania, kwa siri na dhahiri. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wakaliondoa kwa zuri lile jambo baya. Jambo baya mwenzake kamfanyia baya, yeye amfanyia zuri. Sifa nzuri hizo. Ulaika lahum uqbad dar, basi malipo malipo mazuri ya nyumba ya akhira yanawasubiri watu hao. Hao ndio watapata malipo mazuri ya nyumba ya akhira. Ulaika lahum uqbad dar. Malipo yenyewe yapi? Qal jannatu adnin tajri, jannatu adnin yadkhulunaha, ni mabustani yenye kushindamana ya milele watakaoingia wao, si wao tu, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, na wale waliotengenea katika baba zao na wake zao na vizazi vyao pia. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo atawapa ruhusa malaika waingie wakawasalimie. Qala wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babi, hapo malaika wataingia katika sehemu zao hizo, pepo zao hizo, kila mlango wanaingia tu. Wanasemaje malaika? Salamun alaikum bima sabartum, amani ya Allah iwe kwenu kwa vile mlivyofanya subira katika dunia huko, mkataabika mkapata tabu, lakini mkasubiri. Fa ni'ma uqbad dar, basi Hakika hakuna malipo bora kama malipo ya nyumba ya akhira. Kama kuna malipo mazuri mno mtu aweza kalipo katika dunia, basi hayashindi malipo ya nyumba ya akhira, ndiyo malipo mazuri. Basi hizi ni sifa za watu wema ambazo zinapelekea katika kuingia pepo. Yule ambaye atajipamba nazo mtu huyo, narju lahu alkhaira biidhnillahi ta'ala. Yaqulu ta'ala mukhbiran amman ittasafa bihadhihi as-sifat alhamida. Ibn Kathir anasema Allah mtukufu kuwazungumzia wale ambao watasifika na hizi sifa nzuri, bi anna lahum uqba dar, kwamba watu hao watapata malipo mazuri kabisa ya nyumba ya akhira. Wa hiya al-aqibatu wan-nusratu fi dunya, lakini hapa duniani pia ni kupata mwisho mzuri na kunusuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hiya al-aqibatu wan-nusra fi dunya wal-akhirah, ni kupata mwisho mwema na kushinda katika maisha haya ya dunia, kadhalika na kupata mahala pazuri katika maisha ya akhira. Qala alladhina yufuna biahdi Allah, wale ambao wanazitekeleza ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala yanquduna almithaq, wala hawatengui viapo. Ibn Kathir asema walaisu kalmunafiqina, na wala sio kama wanafiki, alladhina idha ahada ahaduhum ghadara, ambao anapoahidi mmoja wao anavunja ahadi. Katika sifa moja za wanafiki ni kuvunja ahadi. Waumini hawako hivyo. Qala wa idha khasama fajara, nafiki huyo akigombana anatoa nini? Anatoa matusi. Wa idha haddatha kadhaba, akizungumza ye wake ni urongo tu, azungumza uongo tu. Kisha akasema wa idha tumina khana, ukimwamini ukajua mwenzako huyu hatimaye anakufanyia khiana, uwezi ukaisahau maisha yako. Hizi ni sifa za wanafiki. Thumma qala walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, na wale ambao wanaunga yale ambayo Allah ameamrisha yaungwe, min silati arhami, kama vile kuunga udugu, wal ihsani ilaihim, kuwafanyia uzuri, wa ila alfuqarai, mafukara kuwafanyia mambo mazuri, wal mahawiji, watu walio na haja mbalimbali ukawa unaziondoa, wa badhli alma'rufi, na kufanya mambo mazuri. Hizi ni sifa zao. Wayakhshawna rabbahum, wanamuogopa Mola wao, ai fima yaatuna wama yadharuna min al-a'mal, katika yale wanayoyaendea na yale wanayoyawacha. Hawaliendei jambo isipokuwa ni kwamba Allah kaliamrisha, hawaliachi jambo isipokuwa Allah kalikataza. Min al-a'mal yuraqibuna Allah fi dhalik, basi wanamchunguza Allah katika hilo. Allah ataka nini ili nifanye? Allah amekataza nini ili niwache? Yuraqibunahu wayakhafuna su'a alhisabi fi dari al-akhirah, lakini wanaogopa mwisho wa adhabu, adhabu kuwa mbaya. Yakhafuna su'a alhisabi, wanaogopa hesabu mbaya, fi dari al-akhirah, katika nyumba ya akhirah. Falihadha amarahum ala sadadi wal istiqama, kwa ajili hiyo Allah akawaamrisha wawe ni watu walio na msimamo na wagangamare, wawe makini fi jamii harakatihim, katika mitingishiko yao yote, wasakanatihim, na utulivu wao, wa jamii ahwalihim alqasira, na hali zao nyonge fupi ambazo kwamba zina mapungufu, walmutaaddia, na zile ambazo kwamba zinapituka katika upande wa pili kuwasaidia wenzao. Walladhina sabaru, ama wale waliosubiri, subira yenyewe wakaifanya ibtighaa wajhi rabbi, kwa kutafuta radhi za Mola wao, ai anil maharimi wal maathimi, kuhusiana na mambo ya haramu na mambo ya madhambi. Maana mambo ya haramu na madhambi paka usubiri, wa ila utajikuta umeingia ndani. Basi wakasubiri, fafatamu anfusahum anha lillahi azza wa jalla, wakazikandamiza nafsi zao, wakazinyima kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibtighaa mardatihi, kwa kutafuta radhi za Allah, wajazili thawabihi, lakini na thawabu zake ambazo kwamba ni thawabu nyingi ambazo kwamba ni malipo muhimu. Waqamu sala, kisha wakasimamisha sala bihududiha, kwa mipaka yake, wa shurutiha, na sharti zake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa mawaqitiha, tena wakaisali na wakati wake, wa rukuiha, wakatimiza rukuu yake, wa sujudiha, na kusujudu kwake, wa khushu'iha, na unyenyekevu wake, ala alwajhi ash-shar'i almardi, kwa sura ya kisheria inayoridhiwa. Pamoja na hayo, wa anfaqu mimma razaqnahum, wakatoa vile ambavyo tumewaruzuku, ay ala alladhina yajibu alaihim alinfaq, yani ni katika wale ambao ni wajibu kwa wao kutoa au kuwapa, lahum, hizo mali, Min zawjatin, sawa sawa ni wake zao, wa qarabatin, au watu wa karibu, wa ajaniba, au watu wa mbali, min fuqara, miongoni mwa mafukara, wa mahawij, na wale walio na haja mbalimbali, wa masakin, na maskini. Wanatoa hivyo sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Si lazima ukitoa sadaka mpaka utangaze, unatoa kwa siri pia wakati mwingine, ai fi sirri wal jahr, toa kwa siri au kwa dhahiri. Lam yamnauhum min dhalika halun min alahwal, hakuna kinachowazuia wao hali yoyote ile eti wasitoe. Hapana, wao wanatoa ana al-laili wa atraf an-nahar. Mchana ni sawa sawa ni usiku au ni nini au ni mchana. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, wanaondoa kwa jema jambo baya, ay yadfa'una alqabiha bilhasan, wanazuia lile baya kwa zuri. Fa idha adhahum ahadun, wakiudhiwa ni mmoja yoyote yule, qabaluhu biljamili sabra, wao wanampa nini? Sura nzuri tu kwa subira wanayoifanya, wahtimalan, na kuvumilia, wa safha, na vile vile kuachilia mbali yale ambayo amefanywa, wa afwa, na msamaha vile vile. Ka kaulihi ta'ala, hii ni kama kauli ya Allah aliposema, idfa billati hi ahsan, hebu ondosha lile baya kwa zuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara punde utaona yule ambaye kati yako wewe na yeye kuna uadui amerudi nyuma, akawa ni mtu mzuri kwako, rafiki, kaannahu waliyun hamim. Tumeelewana? Kama vile kipenzi tena mwenye huruma na wewe. Lakini hayo wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hakuna wanaoyapata hayo isipokuwa wale watu waliojaa subira bwana. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Walihadha qala mukhbiran an haula'i suada, kwa ajili hiyo Allah akasema kuwazungumzia hawa watu wazuri, almuttasifina bihadhihi sifat, waliosifika na hizi sifa alhasana nzuri, bi anna lahum uqba ad-dar, kwamba watu hao watapata malipo mazuri ya nyumba ya akhira. Qala bi anna lahum uqba ad-dar, thumma qala thumma fassara dhalika biqawlihi jannatu adn, watapata malipo ya nini? Ya pepo ya kudumu, ay al-adn bi maana al-iqama, pepo ya kukaa milele. Ay jannatu iqamatin yadkhuluna, ni pepo ambayo kwamba watakaa humo milele, wataingia fiha. Wa qawluhu wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, na wale waliotengenea, yani waliofanya mazuri, wenye matendo mazuri katika baba zao, wake zao, vizazi vyao. Ay yujma'u bainahum, wanakusanya wote pamoja, wa bain ahbabihim, na pamoja na vipenzi vyao, fiha, katika hiyo bustani, min alabai, mababa, wal ahlina, wake zao, wal abna, na watoto, mimman huwa salihun lidukhuli aljanna min almu'minin, katika wale watu ambao kwamba inajuzu kwa wao kuingia peponi katika waumini. Yule ambaye alikuwa labda ni kafiri au ni mshirikina, huyo hataingizwa. Wataingizwa wale ambao kwamba wanastahiki kuingia katika pepo. Waonaje katika dunia ulikuwa waishi na watoto wako na mkeo, na kule pia waingizwa na mkeo na watoto wako. Raha iliyoje hiyo! Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana minhum. Qala fadilatuhu rahimahullah, limadha litaqirra a'yunuhum bihim, ili macho yao yaweze kufanya nini? Kutulizana bihim, na hao ndugu zao. Hata innahu turfa'u darajatul adna ila darajatil a'la, mpaka mtu anainuliwa kutoka daraja ya chini mpaka daraja ya juu. Imtinana min Allah, zote hizi ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihsana, na kuwafanyia ihsani watu hawa, min ghairi tanqisin, bila ya kuwapunguzia chochote, lil'ala an darajatihi, yule wa juu aliye na daraja za juu, si kwamba akipandishwa mwenzake daraja yeye yake itashuka, haishuki. Kama qala ta'ala, kama Allah aliposema, walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na vizazi vyao vikawafuata wao katika imani hiyo, alhaqna bihim dhurriyyatahum, siku ya kiyama tutawakutanisha na vizazi vyao. Ndio maana tukawaambia watu, jamani, tauhidi mkitengenea nyinyi na vizazi vyenu msiviache. Wewe mwenyewe ni muwahhid, lakini familia umeiacha inaangamia katika ushirikina. Hiyo ni hali mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala asema qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin. Naam. Wa qawluhu, na kauli ya Allah aliposema wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babi, malaika watakuwa wanaingia kwa wao kila mlango wakiwaambiaje? Salamun alaikum bima sabartum, amani ya Allah iwe kwenu kwa vile mlivyosubiri. Fa ni'ma uqba ad-dar, kwani hakika malipo mazuri ni malipo ya nyumba ya akhira. Hayo ndiyo malipo mazuri. Fa ni'ma uqba ad-dar, kwani katika malipo yaliyo mazuri ni malipo ya nyumba ya akhira. Ay watadkhulu alaihimul malaikatu minha huna wa minha huna, wanaingia malaika upande zote, huku na huku, litahnia, kwa ajili ya kuwapongeza, bidukhuli aljanna, kwa kule kuingia peponi. Fa inda dukhulihim iyaha, baada ya wao kuingia katika pepo hiyo, tafidu alaihimul malaikatu musallimina, watajua wao ni malaika wakiwasalimia, muhanniina lahum, wakiwapongeza wao, bima hasala lahum min Allah min at-taqribi, kwa vile ambavyo kwamba imetokea kwa wao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo min at-taqribi wal in'am, wao kukurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuneemeshwa, wal iqamati fi daris salam, na kuishi katika nyumba ya amani, fi jawari siddiqina wal anbiya'i wal rusul al kiram, wakiwa majirani zao ni wale wa kweli na manabii na wajumbe watukufu. روى الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال هل تدرون أول من يدخل الجنة من خلق الله؟ Tumeuliza masahaba awaambia, je, mwamjua ni nani wa kwanza atakayeingia peponi katika viumbe wa Allah? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Akasema Allah na mtume wake ndio wajuao. Qala awwalu man yadkhulu aljannata min khalqi Allah alfuqara. Kama wa mwanzo kabisa kuingia peponi katika viumbe wa Allah ni wale mafukara maskini, almuhajirun, ambao ni wenye kufanya nini? Wenye kuhama, alladhina tusaddu bihim athughur, ambao wao ndio hupelekwa kule kwenye wakati wa vita ule wanapelekwa kwenye mipaka na nini, waende wakazuie maadui na nini, hali ya kuwa hali zao ni ngumu, mtu aondoka nyumbani hana kitu, lakini anaenda sehemu zile kuhakikisha analinda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isije ikavamiwa ni maadui. Watuttaqa bihimul makarih, kwa watu hao watu wanazuia makuruhu yasiwapate kupitia watu hao. Wayamutu ahaduhum wa hajatuhu fi sadrihi, mwingine anakufa hali ya kuwa haja za ndugu yake, za mwanawe, za mkewe, za babake ziko kifuani mwake. Wewe unaonaje? Yani wewe ndio kichwa katika familia alafu wafa. Si mchezo. Hao ndio ambao wataingia kwanza peponi hao. Qala wayamutu ahaduhum wa hajatuhu fi sadrihi, mmoja anakufa hali ya kuwa haja zake ziko kifuani mwake, mpaka ndipo anashindwa, mimi nitafanyaje kafa huyu? Ndipo anapombeleza mtu hapo, akasema akamaliza yote. La yastati'u laha qadaa, hawezi kuzikidhi haja zake mwenyewe, hawezi. Alikuwa mtegemea huyu aliyekufa. Fayaqulu Allah tabaraka wa taala liman yasha'u min malaikatihi, hapo Allah atasema kuambia anaowataka katika malaika wake, ituhum fahuyuhum, waendeeni mkawasalimie wale muwape amani. Fataqulu almalaika, malaika watasema hapo, nahnu sukanu samaika, sisi ni watu, sisi ni viumbe wenye kuishi katika mbingu yako, wa khiratuka, na wabora katika viumbe wako, min khalqika, afatamuruna an na'tiya haula'i wa nusallima alaihim, je, watu amrisha sisi tuwafuate wale jamaa tukawasalimie? Fayaqulu innahum kanu ibadan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah atasema wale ni moja walikuwa wakiniabudu mimi, wala hawanishirikishi mimi na kitu chochote. Watusaddu bihim athughur, mipaka huko ilikuwa inazibwa, matatizo yasitokee kwa ajili ya watu hawa. Watuttaqa bihim almakarih, mambo yenye kuchukiza yalikuwa watu wanajikinga nayo kupitia watu hawa. Wayamutu ahaduhum wa hajatuhu fi sadri, na mmoja wao anakufa hali ya kuwa haja zake ziko kifuani mwake, la yastati'u laha qadaa, hawezi kuzifanya nini, kuziondoa. Qala fataatihim, hapo asema watawajia malaika, inda dhalika fayadkhuluna alayhim min kulli babin, wataingia katika kwa watu wale kila mlango wakiwasalimia, salamun alaykum bima sabartum, amani ya Allah iwe juu yenu kwa ile subira mliyofanya. Fa ni'ma uqba ad-dar, kwani kwa hakika kama kuna malipo mazuri basi ni malipo ya nyumba ya akhira. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana minhum. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.